Asha, a mother of four, was wearing rubber boots in her living room again. The frequent price of living near Lake Tanganyika in Burundi in an era of climate change and repeated flooding. The elegant buildings of Gatumba, a town on the outskirts of the capital Bujumbura, are a reminder of its recent prosperity. But all too often, residents must pitch tents on their roofs, while children float between houses on rafts made of plastic bottles.
Ingia mdemi 19 maji tu, tuko ndani ya maji tunachoka hata kwenda kupanga. Jua ukienda panga mara nyingi ukikuwa na watu na wengi wanakuambia watu wengi hakuna nyumba ya kupanga. Sana sana si watu wadogo hatuna hela ya kupanga nyumba, hatua saa mile 5 saa mile hawatatuitikia.
The level of Lake Tanganyika rises cyclically, but has been exacerbated by global warming. Surface temperatures on Africa's second largest lake have been rising steadily, causing more rain and pushing the lake above its historical average since 2018. The high water level means the Rusizi River cannot flow into the lake, thus flooding the surrounding area year after year, including Gatumba on its northern shore. Asha fled with her family during particularly severe flood in 2023, which compelled her to seek refuge in temporary shelters nearby. They were flooded again a year later and again this year, with the water swallowing up many neighborhoods. The area once thrived thanks to its fertile land and trade across the nearby Congolese border. But the floods destroyed farmland and schools. Now her family often goes hungry, she said, and her children are stuck at home.
Sema hatutaki kuhama, kipato cha hela hamna. Kipato cha hela hamna, mimi sichuuzi, mume wangu ni mwalimu, na yeye kumlipa shule ni shida, matatizo. Akipata kwenye atachomesha kurudi swale ndo ampata ka franga kadogo tunaemea, ki franga kulisema kuna ni kulipa nyumba hamna. Na gisi hatuna hema kusema tulombe fasi kwa kuna panakauka tutie eko, hakuna hema. Tunabaki sama hema, tunavumilia mpaka mwezi wa 7, ikipunguka maisha endelea.
Tangia zamani maji haijaingia hapa, chakula tuko tunaipata vizuri kwa juu tuko tunalima, tuko na mashamba tena mazuri sana. Lakini maji kwanza kuingia humu mashamba ikaenda na maji, hivi hatuna gisi ya kufanya.
Burundi is one of the poorest countries in the world, ranked 187th out of 193 by the United Nations on its Human Development Index. It is also one of the 20 countries most vulnerable to climate change. In 2024, torrential rains exacerbated by the El Nino climate phenomenon displaced nearly 100,000 people and claimed many lives, although no official toll has been given. Kevin Sewe, Mwanzo TV.